Kuacha. Ninaomba neema kwa ajili yao, ninaomba neema kwa ajili yao. Wapo wanaohitaji kusoma, wapo ambao maono yao yameshindwa kuendelea baada ya wazazi wao kuwatoka, lakini Bwana, ninaamini leo unakwenda kufanya jambo kwao, unakwenda kufanya jambo kwao, unakwenda kufanya jambo kwao kwa jina la Yesu Kristo. Umesema sitawaacha, sitawaacha yatima, sitawaacha yatima, sitawaacha yatima. Hii ni ahadi yako, tunakukumbusha Bwana, maana umesema tukukumbushe. E Bwana, tunakukumbusha, hii ni ahadi yako. Umesema hutawaacha yatima, bali unakuja kwao. Ninaomba watetee, ninaomba wapiganie kokote kule waliko. Inua watu sahihi kwa ajili ya maisha yao, inua watu sahihi kwa ajili ya maisha yao. E Bwana, wema wako udhihirike katikati yao, udhihirike katikati yao. Hakuna kuwasaidia isipokuwa ni wewe Bwana, isipokuwa ni wewe Bwana, isipokuwa ni wewe Bwana. Wewe ndiye unayeweza kuwasaidia, wewe ndiye unaweza kuwatetea. Tumaini lao liko kwako. Hakika Bwana, usimame na kuwatetea. Unyoshe mkono wako wenye uweza juu yao, unyoshe mkono wako wenye uweza juu yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakutukuza Jehova Shama. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Hallelujah.
Yesu tukufu juu sana.
Hallelujah.
Hallelujah. Barikiwa.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza, unaweza, weza kufanya, oh, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza, unaweza, naweza. Hallelujah.
Tukae mbele za Bwana. Yes. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatenda mambo makuu. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Haleluya. Tumekuwa na mfululizo wetu tunaoendelea nao juu ya mambo ambayo unatakiwa kufanya wakati unapoomba. Awamu ya kwanza tuliangalia vitu ambavyo vinazuia maombi. Maombi yameshajibiwa, lakini kuna vitu vinazuia usiyapokee. Naamini tulivipata vizuri sana. Lakini awamu hii tunaangalia hatua muhimu kwa maombi. Kuna hatua ambazo unaweza ukazichukua zikakusaidia sana katika maombi. Maombi yanafundishwa. Bwana asifiwe. Wanafunzi walimwendea Yesu kwenye Luka 11, tufundishe kusali kama Yohana naye alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo lazima tufundishane mambo ambayo yanatakiwa wakati wa kusali. Kuna vitu vingine, mmoja akasema hivi, wewe unasali kwenye lile kanisa la wanaosinzia wakiwa wanaomba? Kuna makanisa mengine wanatoa macho tu wakiwa wanaomba. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali na kila namna ina maana yake. Bwana asifiwe. Wengine wanasema wale wanaomba kwa kupayuka payuka. Wengine wanasema usimpigie kelele Mungu, siongee kwa sauti sana. Mungu anasikia hata ukiongea kwa kunong'ona. Kila maombi yana faida yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwambia, katika hatua tulianza hatua ya kwanza, kukaa kimya. Kuna wakati unakaa kimya. Tangu nimefundisha hili somo, watu wengi mmoja akaniambia jana kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9 niliamua kukaa kimya. Nimeisikia sauti ya Mungu ikinipa maelekezo haya na haya, haya na haya. Nikasema hiyo ni faida ya kukaa kimya. Na wengine akisikia tuombe tayari maneno mengi. Maneno mengi. Na hawezi kuwa na muda wa kutulia mbele za Bwana. Ajui kwamba hata Mungu huwa anaongea. Bwana asifiwe. Na nikakwambia usikae kimya kama watu wa yoga ambao wanakaa kimya, hana neno wala chochote, anatafakari. Kwambia utaongeleshwa na mizimu. Ukikaa kimya, tafakari neno la Bwana. Bwana asifiwe. Wewe na maandiko, sije ukaibuka hapa na ndoto za ajabu ajabu za shetani. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Unapotafakari, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwake, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapostawi na kufanikiwa sana kila uendako. Yoshua 1:8. Bwana asifiwe. Tukaangalia pia uwe na muda wa kumwabudu Mungu. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu ni kuelezea jinsi Mungu alivyo, kumtukuza Mungu katika kila jambo. Wakati wote huwa na muda. Angalia wakati mwingine toka nje tu, iangalie miti, iangalie milima, sema Bwana, yote ni uumbaji wako. Anza kumpa Mungu sifa na heshima. Bwana asifiwe. Tukaona uwe na muda, hatua za kuchukua katika maombi. Wengi wanakujaga wananiambia, mtumishi, yani sina ladha ya kuomba kabisa, sijisikii kuomba. Ukiona mtu anaongea hiyo, muulize huwa unawazaga nini? Ambia usijui tu mahali ninapopitia. Kosa namba 1. Sasa kichwani mwake umejaza vitu gani? Kuna vitu ambavyo ukiviwaza vinanyonya nguvu za maombi, vinakunyonya, unajikuta unachoka hata kuomba. Lakini kuna mawazo ukiona tafakari, ndugu yangu, utasikia tu mtu ghafla ameanza tu rika mara masondorobokata. Lakini mwingine utafikiri gari ambalo betri imeisha, mpaka anene kwa lugha. Fanya kazi. Unampeleka mpaka kwenye mteremko, Unaliachia, sijui wewe unashtuaje magari vile feni. Ndio inaanza tete. Mwingine mpaka kwenye mikutano mambo ya kolee sana, lakini utafakari wako, kitu unachokiwaza, unaweza ukajikuta hata kwenye ndoto unaomba kutokana na vile unavyoviwaza. Hapo uwe makini sana unapoenda kulala, unawaza vitu gani? Uwe makini sana, uwe makini sana. Unapolala unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ukiingia na majaziba yako na maasira yako na mawazo, watakunyonga wewe. Unalala milango wazi, ule unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Lazima milango yako ifungwe vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwabudu Mungu, na tukaona confession, kumkiri Bwana, admit that you are guilty, kukubaliana na Mungu kwamba hapa nimekosea. Acha kujitetea vitu ambavyo Mungu anakuambia rekebisha hili. Uwe wazi mbele za Mungu. Mungu akitaka kukurekebisha, Mungu anasema huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe wasaa Mungu anaongea na wewe, uwe tayari. Tukaiona shukurani namba 1. Hata kabla hujapeleka maombi yako mbele za Mungu, hakikisha umeanza kwa shukurani. Biblia katika Zaburi ya 100 inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, kwa sifa, kwa kumtukuza. Bwana asifiwe. Anza kwa shukurani. Anasema anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiingia pale getini, anza kumshukuru Bwana. Sema tu asante Yesu. Haleluya. Wewe ni Bwana. Mambo ya kuingia getini umenuna, umekasirika, utafikiwa wamekugombeza nyumbani. Usituletee mapepo hapa. Uje unatabasamu, sawa? Mbona mmenuna? Haleluya. Njooni mbele zake kwa furaha, ukijua kwamba hapa ndipo chakula changu huwa kinapatikana, hapa ndipo baraka zangu huwa zinapatikana. Nimeshafika. Kuna dada mmoja alitoka Moshi akasema, nilipoona kibao Shalom nikasikia amani imejaa ndani ya moyo wangu. Haleluya. Haleluya. Basi shukrani, ndipo tukasema Wafilipi 4:6 inasema omba. Kuna namna nyingi za kuomba. Endelea kuomba kwa staili yoyote ulio nayo, lakini msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Haleluya. Haja zenu nizijulikane na Mungu. Upole wenu ujulikane na watu wote. Mshtue mwenzako, ambia wewe ni mpole. Kuna mtu akiwa na shida utajua anamnunia kila mtu. Muulize swali la kawaida, nyinyi hamjui ninapitia mambo gani. Wewe haja zako zijulikane na Mungu, upole wako na watu. Tukikuona wewe uwe mpole tu, sio watoto wanakoma humo ndani ya nyumba. Hamjui mapito mnayopitia. Usisumbue watoto. Haja zako zijulikane na Mungu. Ukishamweleza Mungu yatosha. Huku uwe mwambie mwenzako uwe mpole. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 6 tukaona chagua maombi na mahitaji maalum. Ukija kanisani uwe na hitaji lako na ombi. Uwe na specific kwamba Mungu leo nataka nikuone katika hili. Na Yesu ndio maana sio chochote kile. Yesu alikuwa na unataka nikufanyie nini? Au miaka 32 nasota tu unataka nikufanyie nini? Jibu. Anamuona mwingine kipofu kabisa, haoni. Unataka nikufanyie nini? Ya? Unaweza kukuta mwenzako anahitaji dola milioni 100. Wewe unang'ang'ana na macho yake. Benny Hinn alikuwa anahubiri mahali fulani kule Ulaya, wakamwombea kiwete. Toe kwenye wheelchair akatoka. Wote watu wakushangaa, mtu katoka kwenye wheelchair anatembea, wakashangilia. Kesho yake akakuta amerudi kwenye wheelchair.
Watu wakaanza kushangaa ni nini? Kumbe kutokana na uwete wake alikuwa anapata msaada wa serikali. Sasa ile tu kwamba akajua nitakosa msaada sasa, heri nirudi kwenye wheelchair kangu. Kumbe kuna wengine hawataki hiyo miujiza. Sasa ni vizuri uwe na jambo maalum. Usifikiri kwa kuangalia sura tutajua mahitaji yako. Hata Mungu anataka ujieleze. Na tukaambiwa leta hoja zenye nguvu. Silete tu Mungu wewe unajua. Peleka hoja zenye nguvu. Kwa nini unataka hiki? Kwa nini unataka hiki? Tukaona Hana aliposema Mungu, mimi nipe tu mtoto afu nakurudishia. Mungu akasema hii dili, hii hoja nimeipenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Bwana ni vizuri uwe na kitu maalum na hoja za kueleweka. Alafu simamia ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Usiende tu alafu hujui Mungu ameahidi nini. Kwa hiyo ni vizuri ukazijua ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu ni nyingi sana. Kwenye Biblia ziko nyingi sana. Zaidi ya maelfu ya ahadi ziko huko ndani. Kwa hiyo soma Biblia utajua Mungu ameahidi nini. Bwana asifiwe. Na tukaona pia namba 8, kumsihi Mungu na kumng'ang'ania. Usikate tamaa mapema. Endelea kumsihi Mungu. Tuliona Danieli jinsi ambavyo aliposoma vitabu akaona no, haya maisha sio ya kwangu, lazima niendelee kumtafuta Bwana. Alafu amini kile ulichokiomba. Pia tukaona mshukuru tena Mungu, yaani kuonyesha kwamba unaamini hata kama haijatokea, mshukuru Mungu. Jana nilipata watu baada ya kufundisha hili somo, huwa napenda watu wanaofanyia kazi somo. Walikuja watu, tumishi, nina sadaka hii hapa ya nini? Namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ambayo naamini Mungu anakwenda kuyatenda. Haleluya, haleluya. Unajua tunapofundisha sio ujaze notes, ingiza kwenye matendo. Ndio maana nafundisha kipengele kimoja kimoja ili upate nafasi ya kufanyia kazi. Lazima ningemwaga yote kwa siku moja au mpaka uchanganyikiwe, hivi tulianza lipi tunamaliza na lipi? Lakini siku moja angalau siku hiyo huo unalitafakari hilo tu, kwamba hivi nawezaje kumshukuru Mungu wangu kwa ajili ya mambo ambayo bado hajayafanya, lakini ndani ya moyo wangu nina uhakika kabisa kwamba anakwenda kufanya. Bwana asifiwe. Na leo tutaangalia kipengele kingine kinasema ishi kwa kutarajia. Umemwamini Mungu, umemuomba, umemsii, sasa ishi kwa kutarajia. Bwana asifiwe. Kama vile uko nyumbani kuna mgeni unajua atakuja. Si kila saa ukisikia ngongongo ni nani? Ah, kumbe ni wewe. Na ishi kwa namna hiyo. Ishi kwa kutarajia. Live in expectation. Ukitarajia kwamba lolote laweza kutokea. Haleluya. Haleluya. Mariamu alimfahamu vizuri mtoto wake mambo anavyoyafanya. Ndio maana akamwambia wameishiwa divai. Sema mama, time zangu sio hizi. Akasema sawa mwanangu, najua unafanyaga mambo yako on time. Huchelewi wala huwai. Kwa wakati unafanya. Pamoja na kwamba divai imetuisha, lakini wafanyakazi mnasikia, lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo wakakaa mkao wa kusikiliza nini atawaambia ili wafanye. Bwana asifiwe. Alipowaambia nendeni chooni mkachukue yale maji ya chooni myapeleke high table. Wakasema lolote atakalowaambia fanyeni. Wakapeleka. Wakuta bosi anasema ya, hii ni tamu kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Kuna mambo unaweza ukaona ni ya kijinga, Mungu atakwambia wewe afanye tu. Maadamu unajua kuisikiliza sauti ya Bwana, yatatokea mambo makubwa. Kuna biashara utasukumwa kwenda kuifanya, wengine watakucheka, maana wengine hawafanyi hivyo unavyofanya, lakini utakwenda kufanya maajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati kijana wangu ananiambia Sasa hivi tunaanza kilimo cha pilipili. Nilimwangalia, akasema pilipili? Wenzako wanalima mahindi, wote ndio wanalimaga hivyo, lakini sisi tutalima pilipili sasa. Ni Bwana ametuambia. We sikiliza, Mungu anakuambia ufanye nini. Usiige wengine wanafanya nini. Kwa hiyo tulia, anza kutarajia. Ishi kwa kutarajia. Tayari umeisha muomba Mungu, umemshukuru Mungu, umemwamini, na ndani yako unasikia moto unawaka kwamba kuna kitu kinakuja. Sijui kitakujaje, lakini kinakuja. Bwana asifiwe. Huku ukiendelea kumshukuru Mungu, ujue kabisa kuna majibu yanakuja. Ishi kwa kutarajia. Bwana asifiwe. Namna gani uishi kwa kutarajia? Kama unaona maono makubwa yanahitaji hela nyingi, sasa endelea kuishi kwa kutarajia kwamba hela zinakuja. Na usifikiri zinakuja hivi hivi. Huwa zingine zinakuja benki. Sasa huna hata akaunti. Wenye akaunti wanyoshe mikono. Wenye akaunti benki. Sasa nyinyi wenyewe hamjafungua hata akaunti, hapo unamuomba mabilionea wanyoshe mikono. Unajua nilipofika tu ilibidi nikakumbuka kwamba kumbe sina akaunti popote, nikaenda kufungua akaunti. Subiri we, hela bado haziji. Sasa juzi nikaona wameniletea statement, waambia ndugu yangu, akaunti yako hujaweka chochote, inaweza ikafungwa siku yoyote. Nikasema wow, kumbe akaunti nimefungua, peleka kiasi chochote aisee, isije ikafungwa, maana kuna mabilioni yanakuja. Haleluya, kuna pesa zinakuja. Nakwambia haijalishi umechoka mbaya kiasi gani, lakini uwe na matarajio. Mambo ya kuomba alafu huna matarajio yatakuja kwa kukuchanganya mpaka uchanganyikiwe. Kuna mabilioni yanakuja. Bwana asifiwe. Nilipokuwa naongea habari za mabilionea bilionea, nikawa naongea na watu wa benki. Ukitaka kuweka bilioni kwenye akaunti, wakasema kuna akaunti zingine hazistahimili kubeba bilioni moja. TAKUKURU, TRA, wote watakuja watakufuata nyuma nyuma. Hizi bilioni zimetoka wapi? Nikasema aha, kwa hiyo ni akaunti zipi ambazo bilioni zinaweza zikaingia? Kwa hiyo mtu mwenye matarajio lazima aanze kufanya maandalizi Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio unapata gari hata parking huna. Unaza jirani, unaweza unisaidie parking. Anza maandalizi, utapaki wapi? Bwana asifiwe. Kwani mama mjane, wale wakina mama kijacho. Yaani kuna kitu anakitarajia kinakuja. Huwa wana maandalizi sana. Anapita pita vile vinguo, na wengine unakuta ameshaandaa vya wa kiume, lakini hajui mtoto ni wa kiume, lakini kwa sababu ana imani, ana uhakika, nilimwomba Mungu mtoto wa kiume, vinguo vya mtoto wa kiume hivyo. Anaviweka pale, anavitunza kabisa, anasema anakuja, anakuja. Habakuki akamwambia hiyo njozi iandike. Habakuki mlango wa 2. Bwana asifiwe. Uwe na matarajio, sio umeomba basi. Mambo mengine tunatupia tu. Mungu kama amesikia hajasikia basi, ili mradi nimeomba. No, Mungu ajibu maombi ya namna hiyo. Anza kutarajia kwamba kuna vitu vinakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Habakuki mlango wa 2. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waombaji wanatakiwa wawe namna hiyo. Ukishaomba anza kutarajia kwamba majibu yangu yanaweza kuja wakati wowote. Una maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa naongea Na rafiki yangu mmoja wa Marekani, namueleza maono nilionayo na nini, akasema, ndugu yangu, mbona maneno mengi, weka write up. Nikasema nini write up? Nikakumbuka viwe kwenye maandishi basi tuonyeshe hata vitu viende kisomi. Nikamwambia umenishtua hisi, naenda kuandika vyote vikae kimkao. Namna gani ninaitaka hiyo hospitali ya kiroho center, namna gani hiyo hospitali, huku watu wa kiroho huku wa kimwili, hapo katikati likanisa likubwa, masaa 24 watu wanamwabudu Mungu na kumsifu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hizo ni heka kama 10 hivi zinahitajika hapa. Hapo na kituo cha watoto yatima kwa hapa, tulikuwa tunawaombea yatima, kiko kwa pembeni pale, alafu mahali pa watu kuenjoy na kurelax. Kule Marekani wanakulaga lasa. Unajua sikupelekwa Marekani kwa ajili ya kuona magorofa ya watu na kusimulia, ni ili Mungu anionyeshe mambo makubwa ambayo anataka niyafanye. Bwana asifiwe. Ibrahim alipokuwa akilalamika habari za mtoto, Mungu akamwambia twende out. Angalia juu. Kuangalia juu anaona nyota nyingi, anasema hesabu 1, 2, 3. Mbona zinachanganya Mungu? Tena 1, 2. Akamwambia huwezi kuzihesabu. Hao ndio watoto wako. Twende kwenye pwani ya bahari, anza kuhesabu huo mchanga. Ibrahim anajaribu 1, 2, mbona vinanichanganya? Akasema hao ndio watoto wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim akiwa anapita usiku akiangalia juu, anasema yes, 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 watoto wangu wale. Wale wa juu walikuwa ni watoto wa kiroho ambao sisi ni watoto wa Ibrahimu leo. Haleluya. Tuko wangapi? Ni wengi dunia nzima. Taifa la Israeli lenyewe lina watu wengi sana. Hao ndio watoto wa kwenye mchanga na kwenye anga. Haijalishi hali ulionayo sasa. Wengine wanasema yani wewe unaongea vitu vikubwa vikubwa tu. Huyu naye kwa kujiinua. Sijiinui, nimeinuliwa. Ni mkono wa Bwana unanibeba. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Kuna matarajio ambayo mpaka malaika wanasema Mungu si uturuhusu tukachape kazi na huyu jamaa. Anazo za kutosha, anamjua Mungu wake jinsi anavyotenda mambo makubwa. Lakini kuna watu kwa sababu ya mapito waliopitia siku zote wameinama tu. Yaani wanajiona hizo zilikuwa ni show za shetani. Iangalie mbingu inavyofanya. Wakati Ibrahim hana hata katoto kamoja, bado anazihesabu nyota tu. Anasema ni watoto wangu. Na anaangalia mchanga, anasema ni watoto wangu. Haijalishi hali ulionayo sasa, endelea kumwamini Bwana, endelea kumtumaini Bwana, endelea kumwangalia Mungu. Kuna jambo linakwenda kufanyika, kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka katika maisha yako. Endelea kutarajia, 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 kutarajia. Chochote chaweza kufanyika kwa mtu ambaye yuko tayari tayari. Alafu fanya maandalizi wewe. Eti mimi ni mhubiri wa kimataifa, hata passport huna. Nataka niende Marekani, Uingereza, China. Nakwambia anza kutafuta passport wewe, simama kwa miguu yako. Unatarajia nini katika maisha yako? Nasema Mungu amekuonyesha nini katika ulimwengu wa roho? Oh, umeona vitu gani? Kuna mambo Mungu anataka kufanyie. Nakwambia usiangalie watu wanasemaje. Sikiliza Mungu anasemaje. Yeremia akaambiwa unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, lakini mimi naliangalia neno langu. Naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kuna mambo Mungu ameongea na wewe mengi, lakini hali halisi unayopitia tofauti. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumshukuru Mungu wako, endelea kumwamini Mungu. Anaweza kufanya zaidi ya ulivyoomba. Nakwambia atakushangaza, utashangaa, mbona nilikuwa nikiomba kidogo kidogo, lakini kumbe Mungu alikuwa anatafuta mtu atakaye jipeleka kwa imani, aungane naye kufanya hivyo vitu duniani. Zaidi ya tu
Anaweza kufanya,
anaweza kufanya Yesu. Utafanya wewe, atafanya Mungu kupitia wewe.
unaweza kutenda
Riba mambo makubwa.
mambo makubwa.
Ni nyakati za mwisho, Mungu anatikisa mataifa.
Wewe
Vilivyotamaniwa na mataifa vije kanisani.
unaweza,
Vitu Anavyovifanya Orobokos. Anaweza Yesu. Dhahabu ni mali yake, fedha ni mali yake. Mambo makubwa. Oh, Jesus.
Baba unaweza
Hey, hey. Hallelujah.
Baba unaweza,
Twende mbele za Bwana. Anza kutamka matarajio ambayo unategemea yaje. Yes, anza kuyatamka. Habakuki aliambiwa andika, andika, andika. Alilalamika sana mbele za Mungu, alilalamika sana mbele za Mungu. Akaamua kusimama kwenye zamu yake. Akamwambia andika, andika, andika. Ropo kosekita. Mwambie tu Bwana, natarajia kuna mambo makubwa ambayo yanakuja kwangu. Rimonorobosa tatana manda. Nasema kama una mpango wa kufungua saluni kubwa, wewe sema naiona hiyo saluni yangu inakuja, wala haitakawia, nitaingoja kwa wakati wake. Kama mama mjamzito anavyosubiria mtoto wake, anaandaa mpaka na jina, anaandaa mpaka na nguo, akijua Mungu anayeleta watoto karibu na kuzaliwa ni lazima azalishe, ni lazima azalishe. Ripokoseketete rimondorobosa tana makalaba. Expect something. Erebekitonobosa. Inua matarajio yako, endelea kutarajia, endelea kutarajia kila ambacho Mungu amekuonyesha, kila ambacho Mungu amesema na wewe, kila ambacho umekuwa ukiomba usiku na mchana. Nasema andika hiyo njozi, ijapo kawia ingojee, ijapo kawia ingojee. Mungu ni mwaminifu, atatenda kwa wakati wake. Usikate tamaa. Rapakasikita ropopokotenisa. Taja matarajio yako, your expectation. Unataka nini? Endelea, endelea kufanya survey, pita pita kila mahali. Rimondorobosata uzepetenikolomondorosa, mahali ambapo panatakiwa kukanyaga, nenda ukakanyage kanyage, maana popote utakapokanyaga amekupa. Anza kufanya utafiti hayo maeneo, tarajia, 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 weka maandalizi. Ripokosekita, usikate tamaa. Lobo to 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 rikatata lobokota, fanyia maandalizi majibu yako.
Kile ambacho Mungu anataka kukupa kifanyie maandalizi. Kama unataka kuwa mwinjilisti wa kimataifa, anza kusoma neno sawa sawa, kamata vifungu. Wakati mwingine hubiri peke yako chumbani, Mungu anakuandaa. Kama unataka kuwa mwimbaji, anza kutengeneza voko yako, anza, nasema anza, tarajia. Mungu ni mwaminifu, akisema jambo anatenda, hajawahi kutuacha. Roho mosokotenisa hajawahi kukupungukia. Ripoto na matata alimwambia Sara, utapata mtoto. Sara akacheka na kwambia alipata. Endelea kutarajia. Ropokosikita ropopokotenita. Kuna mambo makubwa Mungu anakwenda kuyafanya, mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya kwenye hili kanisa. Endelea kutarajia, weka mipango, weka mikakati, andika chini, weka formula, angalia namna itakavyokuwa. Nasema panua mipaka, usiweke mipaka, panua vigingi vyako, panua, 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 rapa pa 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 pa, panua maono yako. Nasema usiangalie alichokufanyia shetani, angalia alichosema Mungu, angalia alichosema Mungu. Mungu ni wa hakika. Alichokisema kwa mtoto wako, alichokisema kwa ndoa yako, endelea kutarajia. Muone mume mzuri, muone mke mzuri, ona watoto wazuri wenye tabia nzuri. Haijalishi hali unayoiona ni mbaya kiasi gani, anza kuona, tarajia, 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 tarajia. Wape na majina, wape na majina. Mungu alimbadilisha mpaka jina. Ibrahimu akamwita baba wa mataifa mengi, na Sara akabadilishwa jina akaitwa mama wa mataifa mengi. Mama aliyeitwa tasa akawa na jina jipya hata kabla mtoto hajaja. Nasema uwe na matarajio. Mungu anaangalia wenye matarajio. Ndio maana Yesu anauliza, je, nitakapokuja duniani nitaikuta ile imani? Sokolo rimotono bado namwamini Yesu. Oh, kwamba silowe
Bado namwamini Yesu kwamba kuna siloweza.
Jesus.
Bado
Sababu ya matangazo ya redio kuondoka hewani, nataka niongoze kwanza watu sala ya toba. Alafu nyie hicho kielele cha kukata matangazo sijui kinatoka wapi. Nataka watu waongozwe sala ya toba. Taongea nao. Lazima watu wamuone Mungu kupitia redio. Kuna watu wengi wanaokoka kupitia redio. Nataka niongoze watu sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Pokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Kuanzia leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Namkataa shetani na mambo yake yote.
Amen.
Amen.
Umeokoka. Haleluya. Shangilie Bwana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Nenda na amani ya Bwana. Pita pita huku ukitarajia, ukitamka mambo ambayo Bwana amekusudia. Naomba kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo umekuja nayo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwaminifu unayestahili sifa na heshima. Libarikiwe jina lako takatifu. Ramandorobosakata zimbromondo romokolita rabramasindoromonta tana makalibo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Watazame watoto wako wanapotoa sadaka zao. E Bwana, baraka yao iwe pamoja nao kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu, amen. Barikiwe na Bwana, nenda kwa amani ya Bwana. Amen.